Mkufu ulionipa umepotea na ni vigumu kuupata.
Basi ondoa shaka, kama mimi ndo niliyokupa na ndo nitakaye kuregeshea mkufu wako, na aliyouchukua hatoutumia. Wewe ndio mwenye mkufu uliotengenezewa.
Kiumbe kilichokuwa ndani ya mkufu leo ndo kinatoka.
Sawa, ondoa shaka, hakitotoka kabla hujakipata mkufu wako.
Mama, mimi nina matatizo.
Una matatizo gani?
Sikule kwa bro kule. Bro kule sijui katuma watu, sijui vibaka, sijui nini. Amenipa 500 nende nje nikachukue chakula tu vitafunio na rudi ndani. Ah! Sikufika hata wapi, yani amenikaba, amenipiga. So piga sana tu.
Hivyo kweli. Hivyo wewe. Hivyo ungekuwa unajituma wewe utengetokea mpaka kaka akupe 500 ndio utumie wewe. Je, ungekuwa unafanya kazi ya 500 ungetafuta mwenyewe?
Mimi naambia nabii mkubwa, piga sana mama. Unaona humu.
Umeambia na bi mkubwa, bi mkubwa wewe ndio na mimi aje kunipiga au vipi?
Ah, mimi naambia nakuja kusema kwa mama, nakuja kusema kwa mama. Bro naambia hata nielewe, nisaidie chochote. Mimi siwezi bwana maisha.
Hivyo wewe hapo ulipo mkubwa mzima. Baada ya kutafuta na wewe mimi tu mzee nani na biashara hii hapa hii. Hivyo na ungekuwa unafanya biashara mwanangu yote ingekutokea, ungepigwa kwa sababu ya 500. Si ungetafuta mwenyewe 500 ukaipata.
Sasa ni maneno mimi mama unaniambia, mimi muulize mwenyewe mwanao, lakini mimi nakwambia amenikamata watu wake, sijui nani amenipiga sana. Mimi kule sitaki kwenda bwana.
Wewe umezoea kudeka deka. Wewe ni mtoto wa kiume.
Anapiga tu. Mtu anapiga sana, alafu ananiambia oh mimi sijui Osama na jicho moja, sijui jicho moja. Piga sana, nimeicha sana mama, humo piga piga sana humo. Da. Ananiuzi, yani jamaa ameniuzi sana.
Meuzi mishindano. Kwanza nisikilize. Alafu hiyo Kiswahili unadeka deka nini wewe? Na kwanza Kiswahili gani?
Da, ni mkubwa. Nje ananiuma.
Sasa nikuulize kitu, njaa inauma. Utakula nini? Wewe ndo mtu ambaye kunitafutia kupata kutafuta kazi. Mimi ambapo nile unakuja kuniambia mimi njaa. Mimi mwenyewe nina biashara yangu hapa. Ndizi hizi hapa hata kuiva hazijaiva. Hazijauzika. Leo unaambia mimi wewe njaa nitakupa nini chakula gani? Ndio nakwambia mwanangu kila siku tafuta kazi ili upate kunisaidia mimi nipate kula, sio mimi nikusaidie wewe hapo ulipo.
Kazi tunafanya, si maana nikawa Amerika mama, njoo mwanangu nimekumiss, nimekuja. Siku ya kwanza amenipikia kuku nini nikajilamba nikasema mama da.
Hiyo Amerika yenyewe ulirudi na nini? Hiyo misi.
Mama.
Hiyo Amerika yenyewe ulirudi na nini? Sio wewe tu mwenyewe.
Lakini nilikuwa natafuta.
Mbona mimi sijakiona ulichokitafuta ukileta hapa?
Huo ni wajukuu wale.
Sasa alikuwa ananihusu mimi.
Da. Ukianza kuongea umalizi, da, mimi naenda zangu ndani bwana, lakini fanyeni mpango mimi nirudishe Amerika bwana. Ah, Tanzania mimi sipawezi bwana.
Hakuna Amerika wala India. Yote bange bange, hilo bange sio zuri. Na kila siku mwanangu Mudi nakwambia usivute bange. Leo umekaa unalalamika unalalamika nini? Sasa una njaa na cha kukila hakuna na bange linakukwangua utajijua mwenyewe.
Da, mama. Kwa tunafanyaje? Mimi nina njaa.
Sishakwambia mwanangu. Nirudie tena hayo hayo. Wewe unarudia njaa kama mbwa wa taifa.
Mama. Mimi kule kwa brother kwanza siendi tena. Lakini kama chakula hamna sawa. Ila wale jamaa, wameniuzi. Wamenipiga sana, wanauzi kichizi yani. Wa bongo. Ah.
Ni kweli kweli bange kweli waite bange, bange na kuzingua.
Ah.
Na kila siku nasema mimi sitaki mwanangu uvute bange. Mudi sitaki bange. Eh bwana hebu toka bwana hapa mimi nitokea.
Mama.
Bwana toka bwana hapa mimi sitaki hata kukuona hapa. Yaani wenzetu wanazaa watoto wanawake ni sisi tuna matatizo gani sijui. Mtihani kweli huu ya Mungu nimepata mtihani mimi. Alhamdulillah rabbil alamin.
We Kicheche! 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 We Kicheche! Huyu mbigili yuko wapi?
Sijui.
Nimefika udugu wangu, niambie.
We koma wewe, nani udugu wako wewe? Hebu sikiliza nilichowaitia mimi.
Hem, tulia kwanza we boya.
Kuna jambo zito sana na tupo katika wakati mgumu. Kumbuka mkufu wake umepotea. Tunatakiwa tuutafute mara moja haraka iwezekanavyo, bila kukosa na bila kuchelewa. Na tukichelewa tutakuwa tumepoteza vitu vingi, kwa sababu ule mkufu kuna kitu kiumbe cha ajabu kikitokea tu tunaweza tukampoteza mkufu wetu. Naomba muende haraka mara moja iwezekanavyo, tena bila kuchelewa. Waweza kwenda.
Sisi ninakutafutia wapi sasa mkufu? Mimi sijui chochote, mimi sijui umepoteaje mimi.
Sana si utulie kwanza.
Alafu huyu ndio mkubwa anayemtegemea, alafu mtoto wa kiume analetea habari za ajabu ajabu. Mbona simuelewi huyu? Wewe una nini kwani?
Mimi sijui umepoteaje nikatafute mimi aka mimi siendi.
Alafu na wewe mwanaume usiwe kama boya.
Sawa sawa, nimesikia.
Haya, naomba mtawanyike mwende mkautafute mkufu na muulete hapa. Nawapa muda mchache sana, sina muda wa kupoteza. Waweza kwenda.
Nainamisha kichwa hivi.
Wewe umefuata nini hapa?
Namtaka mwana niondoke.
Nimesema sitaki mazoea na wewe. Umtake mwanangu, unamtaka mwanangu wa nini?
Ana kitu changu muhimu. Nipe niondoke.
Kitu chako atakuwa nacho wewe vipi? Kitu chako muhimu chako atakuwa na wewe vipi?
Nipe niondoke.
Ina maana wewe unajielewa ujielewe? Au narudia tena mara tatu tatu, nipe nikupe nikupe nini?
Usinichekeshe.
Mimi sijakuchekesha, sijakuchekesha, unajichekesha mwenyewe peke yako.
Nipe niondoke.
Mimi sina muda wa kukuchekesha wewe.
2000 bwana hivi. Inaonekana kichwani.
Mimi naona wewe hauna cha kuongea. Na wala hauna kwangu mimi unachokitaka. Umenielewa?
Nipe niondoke basi. Ngoja na kitambaa changu nikuoneshe. Mwanao unanipa unipi?
Sikupi na uwezi kunionyesha chochote wewe. Una uwezo wa kunionyesha mimi wewe.
Nahisi bibi unanichezea, unataka kunichezea, unataka kunizunguka. Afu nakuona bibi tu, yaani bibi wa 2000. Unaweza kwa chochote kile. Mwanao ana kitu changu muhimu sana. Nipe niondoke naye.
Kitu chako wewe anacho mwanangu mimi.
Ndio.
Yaani wewe unashangaza kweli. Kitu chako wewe atakipataje yeye?
Hiyo usinichekeshe, sina muda kupoteza.
Unajichekesha mwenyewe, mimi sijakuchekesha, na unajichekesha mwenyewe. Mimi sina muda wa kumchekesha mtu kama wewe.
Nahisi unanizoea. Ngoja nikuoneshe.
Yaani watu wengine bwana kuja kuharibiana mudi tu saa hizi. Anionyeshe nini mtoto kama yule mimi? Ha. Kachezee huko sio kwangu mimi.
Nitarudi.
Urudi usirudi, lakini huna cha kunifanya mimi wewe. Eti nikuoneshe. Mimi nimeona kabla hata wewe hujazaliwa, mimi naona. Utanionyesha nini wewe kikubwa mno ambacho mimi sijakiona dunia hii? Eh? Nimeona vingi. Jinga mkubwa wewe. Enda kapeleka kwa jinga wenzie huko mambo yako hayo.
Mzee mimi nacheza ngoma ya kitoto, mimi nacheza ngoma ya kikubwa. Sio ngoma za kitoto hizo. Hazikeshi, mimi nakesha. Yaani watu wanataka mazoea na mimi eh. Mimi hapa piga ua, huniwezi. Nataka kunijaribu mimi, wewe mtoto mdogo umezaliwa jana na kuona. Kacheze huko, sio hapa, sio katika anga zangu. Enda kacheze mbele kwa mbele, ukacheze matipu na watoto wenzio, sio mimi. Naniharibia mudi tu.
We vipi kwani eh? Eh? Una matatizo gani?
Kazi mimi naacha. Kantoa hadi makeup yangu.
Kwani we vipi eh? We unaumwa?
Kama kazi ndio hiyo, kama mimi sifanyi tena. Mimi niache bwana nirudi nyumbani. Aka.
Eh? Vipi umepata ajali ya bodaboda au? Eh?
Bado ingekuwa boda boda, lakini mbona pona. Nimevimba hapa. Nimevimba.
Kwani umefanya nini? Umepata ajali eh?
Nilipotoka huko. Mambo ndio kama haya, mimi naacha. Siwezi, nimevumilia nimeshindwa. Bwana zangu Mtwara huko nikauze miogo. Siwezi mambo haya.
Yaani kwanza nisisikie hiyo kauli unayoiongea. Tena we usinipotezee mudi yangu. Kwanza unaniletea usanii mimi wewe. Wewe unanifanyia karate ya usanii hapa eh?
Sasa kaiti gani? Mimi nimepigwa hapa. Mimi sitaki tena, mimi sitaki tena.
Alafu hata hizo sehemu unazozigusagusa mbona sioni hata jeraha hata moja? Unafanya tu kazi ile vipi? Umepata ajali ya bodaboda?
Makeup yangu kanitoa makeup, angalia nimependeza vizuri tangu asubuhi, angalia nilipobaki.
Hivi huyu jamani, mbona mtihani mkubwa huu jamani eh?
Mimi sasa naachaka. Mbona kauze miogo?
Niache kwanza. Mimi naacha kazi leo leo. Kiwe kinakupa kio chako. Sasa. Hii
Nitakuwa najidolea nikirudi nyumbani kwetu. Kazi mimi naacha. Kanitoa hadi jicho.
Sasa nisikilize. We Mbigili, nisikilize. Natoka mara moja. Kuna sehemu hapa nafanya chap narudi. Nikukute hapa.
Na wewe nenda tu. Kama mimi hapa hapa. Aka. Sasa kupita kwa muha huko. Ukienda basi niletee basi mchuzi wa pweza hapo na kachuli mbili udambua dambua na njaa. Afu usisahau karoleti mbili basi. Karoleti mbili. Nimeumia.
Nimekuja na wewe.
We bibi, mbona unapenda kunifuatilia na unapenda kupita njia ambazo ninazopita mimi, alafu upo tu katika kunifuatilia fuatilia, inakuwaje?
Sasa nakuuliza mimi nakufuata, umenifuata? Hapa kwa nani? Si kwangu. Mimi nimekuja kwako. Alafu wewe huna anga ya kuweza anga yako ya kupita mimi huna. Wewe ndio unapita katika anga zangu mimi. Kwa hiyo jiangalie.
Basi sawa. We kigagula wewe.
Na Kushangaa sana. Mimi nawe nani kigagula? Hebu nitazamini nilivyovaa na ulivyovaa wewe, nani kigagula? Hebu jiangalie kwanza ulivyovaa na nilivyovaa mimi, nani kigagula? Yeye ndio umemtuma yule kibaraka wako aje kwangu mimi. Umeona haitoshi unakuja na wewe, au sio? Kwa hiyo mkaambizane huu ni wezi. Utachezea huko sio kwangu mimi.
Nimekuweka kiporo, nitakurudia.
Sasa mimi nakwambia hivi, mimi waga silagi kiporo. Mimi nakula cha leo leo kinachopikwa, sio kiporo. Kama unaweza lete cha leo leo ndio nitakuona kweli wewe hodari.
Ninakwenda, nitarudi kwa mara nyingine, na nitakapokuja nitakuja tofauti na nilivyokuja leo.
Nenda urudi tofauti utajijua mwenyewe. Yaani wanaandamana huko kunifuata mimi. Huu ni mti mkavu bwana, uchimbwi dawa. Dawa inachimbwa katika mti mbichi, sio mti mkavu. Wajifunge na kujifunga huko. Kwangu watadunda.
Ehe. Kwa nilivyokuona shoga yangu. Mdogo wa rafiki yangu. Ujambo.
Sijambo.
Kaka yupo?
Kangu kwa nyumbani nje.
Niko na shida naye, anaweza kwenda kunitia hapo.
Mbona niko nyumbani nini hapa?
Wewe unaenda wapi?
Mimi niko mihangaiko yangu bwana, ushiniulizie bro, yuko wapi nikwambia hapo nyumbani. Vipi? Sijui kaniuzi, yaani shinda kuona sikuelewelewe.
Wewe unaongea basi wewe Mtanzania kweli?
Umenipata mwanangu, mimi si Mtanzania. Kitu kutoka mbali, mimi Mnyamwezi naona. Ah. Ah, umeniuzi. Sasa sikia vipi? Vipi tunacheza? Unaona sikusomi.
Wewe una akili kweli, unacheza nini?
Uweze ile mweusi.
Wewe Mtanzania kweli?
Mimi sio Mtanzania, sio na sura hii, eh? Mimi Mnyamwezi kutoka mbali huko.
Angalia jiji lake. Alafu nimekumbuka mama ulisha mkopo.
Kwa gani?
Maana kwenda huko kwa mama yako.
Mangu. Fani?
Mbona angalia kama hivyo?
Vipi mimi mkubwa kachukua kweli mikopo?
Kachukua mimi na mdala 200,000.
200,000. Sasa
Hapa nini kuna mfuata huko huko.
anachukuaje 200,000 sijui 400,000 afu dakika mwisho anauza ndizi tu pale mtaani. Vipi unacheza?
Anacheza nini?
Ah. Kia Mungu. Umeniuzi. Oh my God. Ulichelewa wapi kunambia? Da shit. Umeniuzi vitu kama vitu vyangu.
Wewe vipi?
Ah. Ah.
Kama chizi.
Takutafuta mwanangu.
Nyo, yalana.
Ah, mimi ndo I like hiyo.
Ah.